Times FM imeanza mwaka mpya 2022 na watangazaji wapya. Wametambulisha watangazaji wao leo kupitia kipindi chao cha asubuhi kiitwacho The Starter, ambapo walio join katika show hiyo ni pamoja na Monalisa ama Yvonne Cherrie. Monalisa yeye ameshakuwa mtangazaji wa Times kwa muda mrefu sana. Kuna wakati alikuwa na host show pamoja na Moko ambaye kwa sasa ndo manager wa Nandy. Kwa hiyo amerejea Times kwenye kipindi hicho cha asubuhi, lakini watangazaji wengine ambao wameungana naye ni pamoja na Mwasiti ambaye yeye ndo anatangaza kwa mara ya kwanza redioni. Mwingine ambaye ameungana nao pia ni Dogo Pepe, mchekeshaji huyu. Kwa hiyo hawa watu watatu ndio ambao wamekuwa watangazaji wapya wa show hiyo The Starter, ambapo wako pamoja na mtangazaji aliyekuwepo kwa muda hapo Mkisi, wakitangaza hiyo show ya asubuhi The Starter. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambacho pengine mwaka huu Times FM imedhamiria pia kuleta mabadiliko mapya, kuweka msisitizo zaidi katika kuajiri celebrities na sio tu kutegemea vijana ambao hawana majina, kwa sababu ukiangalia ushindani uliopo sasa hivi hasa hasa redio za Dar es Salaam ni mkubwa sana. Angalia EFM walivyo na watangazaji wana majina makubwa, angalia Wasafi ilivyo na watangazaji wana majina, lakini pia wakongwe katika shughuli hizi Clouds FM, angalia vile vile walivyo na majina makubwa. Kwa hiyo Times ilikuwa imepoteza kabisa celebrities hao, hasa baada ya kuondoka watu kama kina Lil Ommy na wengine. Kwa hiyo kwa sasa kwa mwelekeo huu naona kwamba Times imetaka pia kuingia kwenye ushindani kwa nguvu zote. Pengine huu ni mwanzo, tutaona pengine labda wanaweza wakaleta watangazaji wengine wenye majina makubwa, lakini so far hapa hiki kikosi watu wakifahamu kwamba kuna watangazaji kama hawa muda huu, basi watapata wasikilizaji, kwa sababu hawa wana mashabiki na wanapendwa pia. So hongera sana kwa Times na hongera kwa Monalisa, Dogo Pepe pamoja na Mwasiti kwa kupata gig mpya. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.